Ndio maana mara nyingine tusikia, mimi namwamini mke wangu, mimi namwamini mtoto wangu, hana akamwekea vitu ambavyo Uislamu umwambie hapo usimwamini, sasa mimi namwamini yeye, sema mafunzo sasa usimwamini hapo, sasa mimi namwamini. Si masala ya kusafiri tu haya, mtu mwambie haifai kuwasafirisha mabinti namna hii bila mahari, masema hapo Dar es Salaam tu hapo. Ni kweli Muislamu anaweza kuzungumza neno hilo ukimwambia? Ni kweli mtu anaweza kuzungumza neno hilo akaliona dogo hilo, ukimnasihi kwa neno hilo akalifanya dogo namna hiyo, Hakufaa kuwa baba huyu. Wallahi, watu wasifanye mambo namna hiyo. Uislamu ukiona sehemu umeweka tahadhari, usione kwamba ni jambo la mchezo. Ukiona sehemu na sehemu imeamrishwa, kwa sababu dhambi usije kuona ndogo, kama vile kwenye masala ya ujira na malipo na thawabu, usiseme kitu kidogo. Madhali kimetajiwa dhambi, madhali kimetajiwa thawabu, usitumie neno hilo.